Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Tunaenda sasa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Nassor Suleiman Omar, mbunge wa Ziwani, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kupata majibu la swali langu nambari 298.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Nassor Suleiman Omar, mbunge wa Ziwani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2016/17 na 2017/18 serikali ilifanya uhakiki wa vyeti vya watumishi wa umma ili kubaini waliokuwa na vyeti halali na waliokuwa na vyeti vya kugushi. Katika uhakiki huo, jumla ya walimu 3655 walibainika kuwa na vyeti vya kugushi, hivyo walipoteza sifa za kuendelea kuwa watumishi wa umma.
Mheshimiwa Nassor Omar, swali la nyongeza.
Asante. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Serikali ilitoa kauli kama wale wote walioathirika na zoezi hili kimakosa, je, serikali imeshawarejesha? Swala la pili, kuna wale ambao walioathirika kimakosa na wako karibu na kustaafu. Je, serikali ina kauli gani?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Nassor Suleiman Omar, mbunge wa Ziwani kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba baada ya zoezi hili yalitokea manunguniko na vile vile kulitokea rufaa mbalimbali za watumishi ambao walidhani kwamba wameonewa, na serikali ilifanya uchambuzi wa kina. Wale ambao walionekana kwamba kulikuwa na makosa katika mchakato huo wamesharejeshwa kazini. Lakini ameuliza swali lingine kwamba wale ambao walikuwa wanakaribia kustaafu, serikali imewaangalia namna gani? Ukweli ni kwamba kwa makosa ambao walikuwa wameyafanya walitakiwa wapelekwe mahakamani, lakini serikali ilisema tusamehe mambo ya kuwapeleka mahakamani kwa makosa ya kugushi yale, lakini baada ya kuwasamehe basi na wao wasilete madai mengine.
Mheshimiwa Waziri wa Nishati.
Madini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, nipende kwanza kupongeza majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini nipende tu kuongezea kuhusiana na idadi ya waliokata rufaa na kurudishwa kazini ni 1907. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Halima Mdee, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, zalio la vyeti feki ni Chama cha Mapinduzi na serikali yake na Mheshimiwa Rais akiwa ni sehemu ya CCM kwa kipindi chote hicho. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu kwamba walimu ama watumishi wengi walianza na cheti cha mtu, wakaenda wakasomea taaluma, wakafaulu taaluma zao, wakaenda kulitumikia taifa hili kwa miaka mingi sana. Serikali ya watu ni serikali yenye ubinadamu. Sasa mimi nataka niulize swali la nyongeza. Hivi ni kweli serikali ya CCM inadhani ni sahihi kwa watu ambao wametumikia hili taifa kwa miaka 20, wengine mpaka miaka 40, wengine mpaka miaka 30, waondoke hivi hivi bila hata kupata kifuta jasho? Mnadhani ni sahihi?
Umeshaeleweka Mheshimiwa, swali lako umeshauliza.
Mheshimiwa Waziri wa Nishati, majibu. Mheshimiwa Waziri wa Madini.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, nipende kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halima Mdee. Bahati nzuri dada yangu mdogo wangu naye ni mwanasheria. You cannot benefit from your own wrong. Swala hili lilikuwa ni jinai. Huwezi ukanufaika hata kama uliweza kupenetrate katika mfumo ikafikia hapo, na ndio maana Mheshimiwa Rais aliweza kutoa amnesty, na amnesty hii haikuweza kutoka bure. Mheshimiwa Halima aweze kuelewa swala hili halijazalishwa tu hivi hivi na serikali ya CCM, ni criminal offense na ilikuwa ni lazima kufanya hivyo.
Waheshimiwa, msizipige sana hizo meza, na waona mkiwa mmesimama. Mheshimiwa Juma Kombo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naibu waziri katika jibu lake la msingi amesema kwamba jumla ya walimu 3655 walipoteza kazi baada ya uhakiki na kugundulikana na vyeti feki. Nitaka kujua tu katika mwaka 2016 17, 17 18 serikali kama ilipoteza watumishi hawa, walimu hawa, je, hadi sasa imeajiri walimu wangapi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Juma Kombo kama ifuatavyo. Baada ya mazoezi hayo kukamilika, serikali katika miaka hii miwili 2016-17 na 2017-18 imeajiri jumla ya walimu 6495. Kati ya hao walimu wa shule za sekondari wa masomo ya sayansi na hisabati ni walimu 3728 na walimu wa shule za msingi ni 2767.